Vifaa tiba, rasilimali watu kwa maana ya ajira kwenye hiyo sekta ya afya na mengineyo. Tumeona wamejenga vyumba vya kuhudumia wagonjwa mahututi kwa maana ya ICU kwenye hospitali za wilaya, kitu ambacho kwa Afrika Mashariki sio tu Tanzania, kwa Afrika Mashariki na Kati hakikuwahi kutokea mpaka sasa. Sisi ndio ambao tunaongoza. Naomba makofi kwa serikali. Hiyo ni hatua kubwa sana ambayo tumeipiga, na tunasema kwamba wenzetu wametuzidi kwenye mambo mengi sana, lakini hapa kwenye afya sisi tumewapiga bao kwa maana ya kufanya vitu vya namna hiyo kwenye serikali, kwenye hospitali za wilaya. Sasa tukianzia hapo, mimi nimetaja vitu vichache ambavyo serikali imevifanya. Naamini watu wengi sana hapa wanafahamu juhudi za serikali katika kuboresha sekta ya afya kama ambavyo nimesema. Natamani sana kufahamu tija ya hivi vitu ambavyo vinafanyika, kwa sababu kusema tumefanya tumefanya, inawezekana Mtanzania wa kawaida asielewe. Sawa, mmejenga hospitali za wilaya, sawa, mmejenga vituo vya afya, mmejenga zahanati, lakini mimi Mtanzania nimepata manufaa gani kuwepo kwa vitu hivyo ambavyo vimefanyika? Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Kwa majina naitwa Dr. Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe. Nami niungane na wenzangu wote kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa matendo makubwa na transformation kubwa aliyofanya kwenye sekta ya afya katika kipindi chake cha miaka 2. Duniani kote, ili uweze kuwa na mafanikio makubwa, kunatakiwa kuwa na uwekezaji mkubwa kwenye afya ya msingi. Sasa afya ya msingi ni nini? Huduma za afya ya msingi ni zile huduma ambazo zinatolewa katika ngazi ya chini kabisa, ambazo zinahusisha ushirikishwaji wa wananchi, kamati za wananchi, pamoja na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Sasa katika mfumo wa afya wa Tanzania ni kwamba tuna zahanati, tuna vituo vya afya pamoja na hospitali za halmashauri. Sasa katika kipindi cha miaka 2 tunaona kwamba Mheshimiwa Rais aliweza kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati 1066